Mwalimu, nina girlfriend wangu wa miezi 6, lakini nimegundua kuwa ana tattoo kwenye kalio lake la kushoto na tattoo nyingine chini ya kitovu chake. Nishauri nifanyeje? Anyway, swala la tattoo ni swala pana sana, kwa sababu tattoo ni kitu ambacho kinaanzia kwanza psychological, kwamba kabla mtu hajachora tattoo, tattoo inampa mtu kumbukumbu za nini ambacho amechora. Ndio maana tattoo lazima iwe na definition, kwa nini umechora tattoo na kwa nini una tattoo. Lakini swala la tattoo kuchora kwenye kalio au kuchora chini ya kitovu, lazima mtu awe na ujasiri wa hali ya juu kuvua nguo zake zote, akaenda kwenye sehemu ya kuchora tattoo, akachorwa tattoo kwenye kalio lake la kushoto na chini ya kitovu. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu sana. Sasa mara nyingi sisi kwenye mahusiano huwa hatuelewi tunataka nini kwenye mahusiano. Kuna personalities za watu. Unapokuwa wewe hunywi pombe, jamani, unamtafuta mke au girlfriend anayekunywa pombe umpeleke wapi? Unapokuwa wewe huvuti sigara, sio mvutaji wa sigara, you are not a smoker, unamtafuta mwanamke anayevuta sigara umpeleke wapi? Unapokuwa wewe sio mtu unayependa tabia na hulka za kuchora tattoo, huna imani hizo za kuchora tattoo, huna ujasiri huo wa kuchora tattoo, unamtafuta mtu aliochora tattoo umpeleke wapi? Kwa sababu mpaka mtu avue nguo zake, awaze kisaikolojia, atengeneze wazo, aseme nimevua nguo na nimeenda kwa mchora tattoo, nimemvulia nguo anichore tattoo. Maana yake ni kwamba kuna ujasiri ameukusanya. Ujasiri huu aliotumia kuvua nguo zake mbele ya mchora tattoo, akamchora tattoo kwenye uchi wake, anaweza akamvulia mtu mwingine yote, akamfanyia chochote anachotaka kumfanyia. Kwa hiyo kabla haujaenda kuingia kwenye mahusiano, lazima ujiulize, ukiwa mwanamke au mwanamume, unamtafuta mke wa aina gani au girlfriend wa aina gani? Huwezi kumtarajia mtu awe mtakatifu wakati umemwokota kidimbwi saa 11 asubuhi kila siku kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili anakesha kidimbwi. Huwezi kutarajia kwamba mwanamke uliompata ni mtakatifu na unataka awe mtakatifu kesho kutwa abadilike, kama ulimuokota kitambaa cheupe ya Mbagala saa 8 usiku mpaka saa 12 bado ni mlevi, yuko baa analewa. What do you expect from her? Kile ulichokutana nacho ndio maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye mahusiano ni lazima ujiulize, ni mtu mwenye personality ipi ninayemtafuta? Utengeneze vigezo vya ni mwanamume yupi ninayemtafuta au ni mwanamke yupi ninayemtafuta. Kwa ushauri wangu kwake nilimwambia, kama wewe sio mtu mwenye hulka za tattoo, mtu wa tattoo unafanya nini naye kwenye mahusiano? Yavunje mahusiano.